Unapata thawabu na ukifunga unapata thawabu, lakini na yenyewe ni mwezi mmoja tu. Baada ya hapo unakula kama kawaida, na huu ni utii, kwa maana funga ni kinga afya. Ukiona hata wakati mwingine jambo limekusumbua, funga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu akusamehe.
Ha?
Mbona wakati mwingine unakuwa na shughuli unashinda bila kula, unapata madhara gani? Itakuwa kumfungia Mungu kwa ajili ya Mungu.
Alafu hiyo mna ya kwenda sijui Saudia, sijui Maka, sijui wapi. Sasa mnawatajirisha tu wale Waarabu.
Hapana, wale kununua na kuuza. Kwanza ile ni maisha ya kibiashara. Ni sana kwenda London, ni sana kwenda South Africa, lakini kule kwa sababu tunakwenda kwa ajili ya ibada, tunaenda kwenye ibada, unanunua na wenyewe wanakupa bidhaa, sio kwamba tunawapa. Ile ni mzunguko wa kibiashara ambao sisi tukienda tunapanda mandege tunakula pale pale, lakini sisi tunakwenda kwa ajili ya ibada, kwa sababu ile ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Lakini ni istitaa, man istataa ila sabili, yule mwenye uwezo wa kwenda kufanya ibada, fedha ya kuacha nyumbani, kushughulika na kila kitu. Pengine labda mimi nikuombe, kwa sababu ulikuwa umenieleza kuhusu binti yako, ni vizuri ukamfuata ukamweleza haya mambo yamekwisha, usiingilie uhuru wake, kuwa ridhaa, mridhie kile alichokiamua ili muweze au unaweza ukamuita, lakini ninachotaka mkutano, yaani tafuta njia yoyote, kwa sababu wewe si ndio mwenye jambo na wewe umekosea, lakini mtoto akilimia mkono haukati baba, si ndio misamiati yetu ya Kiswahili?
Yaani mimi ndio nimfuate yeye? Amenikosea sana.
Hakati mkono mtu, ile unasafisha. Sasa yule kusafisha ni kumridhia tu kwenye dini aliyoiamua, na uone endelea na maisha yako.
Yaani mimi nimkubalie awe huko?
Hii sasa utafanyaje? Na yeshaamua. Kwa hiyo unaona bora afe, ingawa kufa ni amri ya Mwenyezi Mungu, lakini wewe ndio hiyo sababu ya kufa kwake. Wafikiri hivyo? Ah, mzee, mimi nakushauri, mimi kama kiongozi wa dini nilikuwa nakushauri. Haya yote hutokea, sio kwenye jamii yako tu au kwenye familia yako, inatokea mara nyingi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ridhia tu, kutana na kijana wako, binti yako na mtu yoyote atakayejitokeza, muulize, umekuja kwa hiari yako, hujalazimishwa. Ukikuta amelazimishwa.